Tangu kumekucha siku ya leo, ukiangalia kupitia mitandao ya kijamii ni kuna story ambayo inamhusisha msanii wa maigizo anaitwa Wema Sepetu. Na huyu bwana tunafahamu kabisa kwamba mwaka 2006 huyo alikuwa Miss bwana, na tangia hapo 2006 akawa amejichukulia kijiji chake kwa kujitengenezea umaarufu mkubwa sana, huku tukitaja ya kuwa ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana kwenye Bongo Movie, lakini pia kwenye maisha yake ya kawaida. Sasa bwana, leo kwenye mitandao ya kijamii huko kulikuwa na issue ambayo inamhusisha yeye Wema Sepetu pamoja na Aristote. Huyu Aristote tunafahamu ya kuwa ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wameibuka na kama wanachagiza chagiza hivi kwenye upande wa burudani, huku baadhi ya watu wakawapa jina la chawa. Na Aristote anatajwa kuwa yeye ni chawa wa Irene Uwoya. Kwa hiyo Aristote akafanywa interview kwenye moja ya online media na akasema ya kuwa Wema Sepetu sasa hivi kafulia na hana gari, ushaona. Kwa hiyo hicho kitendo kikawa kimemuumiza Wema Sepetu, akawa amejirekodi kuonyesha kuwa ameumia, afu akawa kama analia hivi, si unajua ile mtu anaongea huku analia, kitu fulani hivi ambacho kimemuumiza kinoma noma. Sasa bwana, issue imezidi kuwa nzito kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu right now mkuu wa wilaya ya Temeke anayejulikana kama Jokate Mwegelo ameamua kuingilia kati swala hilo baada ya Jokate kutumia ukurasa wake wa Instagram kumtetea Wema Sepetu na kuomba sheria ifuatwe. Bwana, sasa unataka nikwambie ama unataka nikusomee kupitia Instagram Jokate Mwegelo aliongeaje? Ngoja basi nikusomee kwa utulivu kabisa. Mheshimiwa Jokate kwenye ukurasa wake wa Instagram napo ameandika hivi: ifike muda sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia na hulka za aina hii kwenye jamii zetu, iwe funzo kwa wote, na msamaha pekee hautoshi. Watu wanajiua kwa kuwa bold online, this has to stop. Akamalizia hapo kwa kuandika ya kuwa I believe you will do the necessary. Akawatag pale Wema Sepetu na meneja wake Bestizo, lakini pia meneja wake mwingine Martin Kadinda. Kwa hiyo bwana, hichi kitu kinazidi kuwa kikubwa, kwa sababu sisi binafsi tulizani labda hii kitu inaweza ikaishia wao tu kwa wao wao, lakini tumeona paka mkuu wa wilaya ameamua kuingilia, basi inaweza kuwa kimefika mbali kinoma noma. Na kama tunavyofahamu ya kuwa mkuu wa wilaya bwana, yeye ameagizwa na rais kuwa pale, kwa anavyoongea yeye, sauti ya rais ndio imezungumza ujue. Kwa tunataka tuone mwisho wa picha itakuwaje kuhusiana na hii kitu ambayo inamhusisha Aristote pamoja na Wema Sepetu. Lakini kupitia mitandao ya kijamii watu wengi sana wameonekana kama kuwa upande wa Wema Sepetu na kumpa maneno yasiyofaa ama kumponda Aristote kwa kitendo chake hicho alichokifanya. Kuna baadhi ya watu wanasema ya kuwa Aristote hakustahili kabisa kubishana na mwanamke na wala hastahili kubishana na mwanamke kutokana na kuwa yeye mwanaume alafu yuko mwanamke. Lakini pia watu wengine wameenda wamehusisha hicho kitendo na ile bata ambalo walienda kulila huko Arusha huko. Tunafahamu Irene Uwoya ambaye ndo bosi wake Aristote, maana mwenyewe Aristote waga anaposti viclip nini afu anamsifia sana Irene Uwoya. Irene Uwoya akiwa na vijana wake wengine akiwemo Aristote walienda zao kula zao bata Arusha huko. Sasa unajua utani wa watu kwenye mitandao ya kijamii wakasema lile bata huko Arusha huko, ina maana mlikuwa mnakula bata huko mnamkalia kikao mtoto wa watu Wema Sepetu, kwa sababu watu wanaamini ya kuwa hayo maneno ambayo Aristote amezungumza ni maneno ambayo kama kamezeshwa hivi, shaona kwamba kaambiwa na mtu hebu nenda kafanye hichi kitendo hichi. Kwa watu wanamwambia kwamba wewe unatumwa na Irene Uwoya kwa ajili ya kuja kumtukana Wema Sepetu. Shaona mambo yanavyozidi kuwa mazito eh? Haishii hapo tu, inazidi kucontain watu wengi sana huko nyuma huko, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao mpaka leo hii wanaamini ya kuwa Irene Uwoya na Wema Sepetu hawako katika maelewano mazuri. Ushaona? Kwa hiyo Irene Uwoya sasa anamtumia Aristote kumwataka Wema Sepetu, lakini hayo ni maneno ya watu tu. Sisi kama Msasa Online hatujui chochote kile kuhusiana na hicho kitu, lakini kwa sababu issue ndo kwanza ya moto namna hii, alafu sisi tumekupa kwa udogo kabisa, tulia hapo hapo, kila kitakachojiri utakuwa unakipata hapa hapa kupitia Msasa Online. Cha msingi ni kimoja tu, hakikisha una subscribe our YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online, lakini pia Facebook na Instagram unatupata kupitia Msasa Online. Hashtag ni moja tu, Msasa kisasa zaidi. Lakini usisahau mimi naitwa Nature bwana, Instagram na Twitter wanapata kupitia Lucky Nature Boy. Enjoy Msasa Online, lakini kikubwa kusubscribe.